Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa mawaziri, viongozi wetu wa kitaifa na kimkoa na kimataifa mliopo katika hafla hii, waheshimiwa wadau wa maendeleo, wageni waalikwa waliohudhuria kongamano hili la kimataifa la Afrika, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze mapema kabisa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwamba ninazungumza kwa niaba ya mwenyekiti mtendaji wa Taifa Gas na mmoja wa wafanyabiashara wa mwanzo kuingia katika sekta ya habari mwanzoni mwa miaka 90, Bwana Rostam Aziz. Kwa hiyo aliandika hotuba yake ambayo nitaisoma neno kwa neno kama alivyoandika yeye mwenyewe ili kukidhi muktadha sahihi wa kile ambacho alitaka kukisema kama angekuwa hapo, kwa sababu ni bahati mbaya usiku wa kuamkia leo afya yake ilibadilika kidogo akashindwa kuwa nasi hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ninasimama mbele yenu kama shuhuda wa safari ya vyombo vya habari binafsi Tanzania tangu kuanza kwake mwanzoni mwa miaka ya 1900 zaidi ya miongo mitatu iliyopita. Vuguvugu la kuanza kwa vyombo binafsi vya habari lilikwenda sambamba na kurejeshwa kwa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi mwaka 92, wakati huo taifa letu likiongozwa na rais wa awamu ya pili, mzee wetu hayati Ali Hassan Mwinyi, ambaye leo hii Baraza la Habari la kwanza la aina yake, Baraza la Habari limempa tuzo ya mahususi ya kwanza ya aina yake kwa kutambua mchango wake katika kuanzishwa na katika ustawi wa vyombo binafsi vya habari Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, miezi kadhaa baada ya kuanza kwa vuguvugu hilo, niliingia bungeni wakati joto la kurejea tena kwa mfumo wa vyombo binafsi vya habari lilipoanza, na historia ikaanza kwa kuandikwa na wamiliki wa mwanzo kabisa wa vyombo binafsi vya habari wakiongozwa na marehemu Reginald Abraham Mengi, Rashid Mbuguni, Richard Nyaulawa, Anthony Diallo, Jenerali Ulimwengu na wenzao wengine kadhaa ambao baadhi yao wapo humu walioanzisha magazeti, redio na television binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ya kuwa kwangu muumini mkubwa kwa uhuru wa habari na weledi wa kitaaluma, nikawa mmoja wa watu walioanza mapema kabisa kuguswa katika ustawi wa vyombo binafsi vya habari, lengo likiwa ni kushamirisha umoja wa kitaifa, uwajibikaji, ustawi wa demokrasia na misingi ya utawala bora. Mapema kabisa katikati ya mwaka 1990, waanzilishi wa iliyokuwa kampuni ya Habari Corporation ambayo baadaye ilikuja kuwa New Habari 2006 Limited walinihusisha kama mshauri wao wa kibiashara, na nikafanya kazi hiyo hadi mwanzoni mwa miaka ya 2000. Wakati taifa likijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2000, Rais wa Tanzania wakati huo Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alituita mimi Rostam Aziz na Balozi Ferdinand Kamuntu Ruhinda, akatutaka kwa pamoja tukune vichwa vyetu na kutafakari kuhusu umuhimu wa kuanzisha kampuni ya magazeti binafsi ambayo ubora wake wa kimaudhui na kitaaluma ungekuwa ni wa kiwango cha kimataifa. Tulimkubalia Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa na mimi na mzee Ferdinand Ruhinda tukaanzisha kampuni ya Mwananchi Communications mwaka 2000 ikiwa na magazeti ya Mwananchi, The Citizen, Mwanaspoti na Mwanaspoti. Aidha, sambamba na hivyo tukaanzisha pia Redio Uhuru ambayo baadaye tulikuja tukaikabidhi kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Ili kuimarisha ubora wa maudhui na kwa kuzingatia matakwa ya ustawi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na umajumui wa Afrika au Pan African Spirit, mwaka 2003 mie na Balozi Ruhinda tulifikia makubaliano mahususi na mtukufu Aga Khan kupitia kampuni yake ya Nation Media Group, na tukaingia ubia na kampuni yetu ya Mwananchi Communications Limited. Miaka mitatu baadaye, mwaka 2006, nikiwa na azma ile ile ya kuimarisha ustawi wa vyombo vya habari nchini, niliuza hisa zangu zote katika Mwananchi Communications Limited na kisha nikawekeza katika kampuni ya Watanzania Wazalendo ya Habari Corporation ambayo wakati huo ilikuwa ikipita katika kipindi cha uhitaji, na ndipo tulipoanzisha kampuni ya New Habari 2006 Limited. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabadiliko ya mfumo wa teknolojia na upashanaji wa habari yamesababisha mapinduzi makubwa katika sekta nzima ya habari na kuibua changamoto mpya ambazo zilisababisha baadhi yetu kukaa chini na kutafakari namna bora zaidi ya kuboresha vyombo vya habari. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa sijaitendea haki jukwaa hili leo kama nitaondoka pasipo kuzungumza alau kwa ufupi kuhusu zama mpya tunazoishi sasa, ambapo tasnia ya habari imetawaliwa zaidi na mitandao ya kijamii, matumizi ya akili mnemba au akili unde, artificial intelligence, na habari za kidijiti. Ninazungumza haya si kama mfanyabiashara tu, wala si tu kama raia, bali kama mtu anayeamini kuwa roho ya taifa inaweza kujengwa au kubomolewa na uadilifu wa mazingira ya habari katika jamii yetu. Tunaishi katika zama mpya ambapo vita ya kalamu haipo tena katika vyombo asilia vya habari tulivyozoea kama magazeti, redio na televisheni, bali vinafanya kazi zaidi mtandaoni. Silaha kubwa leo hii si tena kalamu tu, bali algorithms. Kila simu ya mkononi leo imekuwa ni kipaza sauti. Kila like au share kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii imekuwa ni kura ya maoni. Na kila uongo usiopingwa hatimaye huwa sehemu ya majadiliano ya taifa na hatimaye kuwa sehemu ya kumbukumbu ya taifa. Katika mazingira haya mapya, vyombo vya habari si tu vinakuwa muhimili wa nne kama tulivyozoea awali, bali vimekuwa ndio kimbilio na tegemeo la kwanza la jamii kupata na kusambaza habari, hasa wakati wa mivutano ya kisiasa, majaribu ya kijamii na kiuchumi, au mafanikio au mtafaruku ya kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni nini imekuwa changamoto kubwa leo hii kitaifa na kimataifa? Maudhui mengi yanayoongoza mijadala kuhusu Tanzania au nchi nyingine Afrika Mashariki, Afrika na nje ya bara letu hayatoki ndani ya nchi zetu pekee, bali pia yanazalishwa na kusambazwa na watu walioko nje ya mipaka yetu, watu wasioguswa na sheria zetu, mila zetu, wala misingi ya jamii yetu. Tuwe wa kweli na tujiulize, je, ni sawa kwamba sauti zenye ushawishi mkubwa katika mjadala wa kitaifa na kimataifa ni zile zenye uwajibikaji mdogo kabisa kwa taifa letu au mataifa yetu na watu wake? Na ikiwa si sawa, je, tunafanya nini kukabiliana na hali hii? Jibu si kuziba midomo. Jibu ni kuwekeza. Jibu ni kuijengea jamii uwezo. Tunapaswa kuiwezesha Tanzania na mataifa yetu kumiliki na kuendesha majukwaa ya mitandaoni yanaweza kushindana katika uwanja wa kidijiti kwa kutumia ukweli, utu, ubunifu na muktadha halisi wa Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla wake. Tunahitaji kuwajengea uwezo vijana wetu wa habari za kidijiti, wabunifu wa mtandao, wataalamu wa data na wale wa akili unde, au ili waweze Kutoa habari na kusimulia simulizi za taifa letu au mataifa yetu kwa macho yetu, kwa sauti yetu na katika misingi yetu wenyewe. Ninatoa wito basi kwa sekta binafsi, wawekezaji na wafanyabiashara wenzangu kwamba huu ni wakati wa kuchukulia uwekezaji katika vyombo vya habari kwa uzito unaostahili. Tunawekeza kwenye mahoteli na kwenye miundombinu, lakini tunasahau miundombinu ya habari na simulizi, ambapo fikra, mitazamo na hulka za kizazi kipya zinafinyangwa kila siku. Tunajenga viwanda, lakini tunasahau kuwa viwanda vya mtandaoni ndivyo vinavyozalisha mitazamo ya kisiasa, maadili ya kijamii, taswira ya taifa letu ndani na nje ya mipaka yetu. Hili si swala la usalama wa taifa, ni swala la uhuru wa fikra na uhuru wa kitaifa na kimataifa. Tuwe wazi, uhuru wa kujieleza ni haki ya msingi inayopaswa kulindwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia ukweli nao unahitaji ulinzi, na ukweli unaweza kulindwa ipasavyo na wale ambao wana mizizi kwenye ardhi ya Tanzania, si wale walioko katika kwenye ardhi ya Tanzania au kwenye ardhi za jumuiya za nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika, nchi ya Jumuiya za Afrika Mashariki, na si wale walio kwenye mawingu ya mitandao tu. Tushirikiane, serikali na sekta binafsi, wanahabari, asasi za kiraia, ili kujenga majukwaa mapya ya kidijitali yasiyokuwa na ya kukimbizana na uongo tu, bali ya kueneza ukweli kwa mvuto, kwa ubunifu na kwa weledi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikihitimisha, tasnia ya habari si sekta ya watu wachache, ni hadithi ya taifa na ni hadithi ya kimataifa. Ni nguzo ya demokrasia, ni uwanja wa mijadala ya kisayansi, ni daraja kati ya wananchi na mamlaka za umma. Tuwe na ujasiri wa kulinda, tuwe na dhamira ya kuiendeleza, na tuwe na akili ya kuibadilisha ili ikabiliane na zama za wakati huu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza. Rostam Aziz, Arusha, Tanzania, Julai 15 mwaka 2025. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.